Mama yetu ambayo sisi mwenyewe tuliamuka asubuhi tukimpea kura. Sasa sisi tunakwambia mama yetu Susan Kihika, sisi saa hii tuko nyuma yako. Saa hii ukiona hata uko Amerika, hata uko wapi, hata ukijua tu saa hii mimi ni deputy wako. 2027 Susan Kihika, mimi ndio deputy wako. Wacha wa baba mwenye unapea kazi na wameshinda kazi. Hata jana walikuwa hapa, hakuna mahali wanaweza kufanya, hakuna hata mahali. Lakini mimi mwenyewe ukinipea deputy nikufuate. Mimi najua mimi nitakusupport. Mimi hata mahali unaenda, mahali hata unaenda mimi nitakusupport. Niko na wewe Susan, mama yetu Susan Kihika, ambao sisi mwenyewe tuliamuka asubuhi tukukupea. Sasa ni kubadilika. Saa hii naweza kukua naongea mbaya na kesho na kubadilika. Sasa usikuwa una nini, kama we ni kiongozi, wewe ni mtu kiongozi, usikuwa unashika maneno ama maneno ambayo tunaongea. Juu sisi kama wanasiasa leo tuko hivi, kesho tuko na agenda, kesho tuko na agenda hii. Sasa sisi tunaomba penye mali penye huko, sisi mwenyewe tutasupport, tunakusupport. Wewe ni gavana yetu, na ukikuwa unataka ukua, sisi mwenyewe tutakusupport hapa. Ukuwa unalingana na sisi na ukuja uongee na sisi hapa. Na wewe mwenyewe unajua namba yangu ya simu nimeshaongea, unitafadhali ukita 2027 ukitaka kusimama tafadhali unione, na ukitaka saa hii unipigie simu tuongee, tuongee jema hata mbili mbili tatu, tuongee na wewe na sisi tukusupport na ukuwe gavana. Na tena 2027 tutakupea wewe, ndio gavana wetu. Hakuna gavana mwenye atatoka atakuwa ni mwanaume, hakuna mtu, ni wewe tu. Ni Susan Kihika ambayo sisi ni mama, ako na maendeleo, yako na agenda, na sisi ye mwenyewe kama mama ako na agenda yetu, sisi mwenyewe atatuweka mbele na atafanya maendeleo itakuwa sawa. Huyo ndio gavana wetu, hata muende mtoroke, huyo ndio gavana wetu. Asanteni. Haya, nataka kuenda kwa agenda. Jana tulikuwa hapa, tulikuwa ambayo hapa Shapa. Nataka kuuliza ajenda ya sisi mwenyewe kama bunge wananchi. Sisi wenyewe Kenya watu wataki kutambulia sisi kama jana tuliona aibu. Jana sisi mwenyewe Murkomen alikuwa anakuja pale kwa kiwanja. Na sisi mwenyewe kama tupee bunge wananchi hata mtu mmoja watu wawili waongee. Na sisi mwenyewe mimi nataka kuuliza sisi kama wana Kenya, sisi kama wanabunge, sisi ndio inatakana sisi tujulikane, na sisi ndio tumejulikana kwa Kenya mzima. Sisi ndio tumejulikana hata Kenya za nje. Ingekuwa sana kama watu wanakuja, Murkomen anakuja, na sasa sisi kama bunge wananchi tuwezi kuongea kwa nini? Mimi nauliza hiyo agenda. Kwani hii bunge wananchi sisi tuwezi kujulikana? Nataka kuuliza sisi kwani tuwezi kujulikana? Sasa hata kama wakubwa wanakuja, Murkomen jana alikuwa hapa. Sisi mwenyewe kama hata mtu mmoja watu wawili wasimame waunganishe kama sisi mwenyewe tuko kwa bunge wananchi, hakuna hata. Sasa tunauliza sisi tunaenda wapi? Na sisi mwenyewe tumesimama na hii bunge wetu, na hii bunge yetu imejulikana Kenya mzima, kila mtu anajua, hata Kenya za nje. Hata kama Trump mwenyewe anajua bunge ya wananchi iko hapa Nakuru na bunge ya wananchi iko Kenya mzima. Hiyo sisi kama wanabunge tulisikia vibaya sana. Haya, sasa tena natoka hii agenda. Murkomen jana alikuwa anakuja wa kwamba kitambulisho ichukuliwe bure, na hii mambo ya kitambulisho hii wanatudanganya nayo. Hii kitambulisho ni hata sisi mwenyewe kitambulisho yetu ilipotea. Sisi wenyewe saa hii ukienda bado, hata jana mimi nilikuwa nauliza, mimi kama mimi kitambulisho yangu ilipotea, na mimi naambia mimi nitachukua aje? Ati wanasema bado president hajasema. Hajasema aje? Yeye mwenyewe kama amesema watu wachukulie kitambulisho. Isikuwe ni porojo mnatupima akili. Isikuwe ni mungekuja kama mnatuambia, mungekuja. Kwanza Murkomen angekuja na agenda, Murkomen angekuja na agenda kusema hii mambo ya SHA iondolewe, mambo ya shule iondolewe, mambo ya hospitali iondolewe, watu waende hospitali bure, watu shule wasomese bure. Si ati mambo mnatuambia mambo ya kitambulisho. Kwani kitambulisho ni chakula? Mimi nauliza nyinyi mmejikazana kwanza sana sana serikali. Wewe mwenyewe unaongea ukisema mambo ya kitambulisho. Kwani kitambulisho ni chakula? So mkakuja na ajenda mzuri mseme ati mambo ya chakula imewekwa bei, mambo ya chakula imeondolewa, mambo ya chakula imerudishwa chini, mambo ya HIF mmetolewa, mambo ya shule sasa nyinyi mtatuambia mambo ya kitambulisho. Kwani kitambulisho ni chakula? Wacheni kutupima sisi akili. Hii serikali ya Samoei Ruto, wacheni kupima watu. Sisi tumechoka na kupimwa akili. Sisi tumechoka na kupimwa akili na kupambasa sisi akili. Kwani kitambulisho ni chakula? Mnadanganya nao watu wote wanachukua. Msemeni chakula kwa bei, chakula imerudi hata tunanunua 50 bob. Unga irudi hata 30 bob, sukari irudi 50 bob, kilo moja irudi 50 bob. Sasa sisi mtatuambia bati nyinyi mwenyewe mnatudanganya. Saa hii hata shule mwenyewe saa hii watoto wanasoma na pesa. Shule si kama wakati ya Kibaki, wakati watoto wetu walikuwa wanasoma bure. Hiyo tusidanganyane. Msidanganyane, tusidanganyane. Murkomen kama alikuwa anakuja, angekuja na ajenda ile sisi mwenyewe tunafurahia. Ile ajenda ile sisi mwenyewe tutasema hii ajenda ni mzuri amekuja. Si ati mambo ya sisi mwenyewe kutusambaza akili, mtadanganywa. Mtadanganywa mpaka nini?
Wana Kenya, mimi naulizanga nyinyi, mtadanganywa mpaka siku gani? Kwani mtadanganywa mpaka siku Mungu arudi? Mwache kudanganywa, mwache kubebwa. Mwache sisi mwenyewe kama wana Kenya mbebwa akili kwa mgongo, mbebwa akili kwa macho. Mwache, muangalieni kitu, muangalieni kitu. Saa hii serikali yetu hii si mzuri. Hii mambo ya kutudanganya bati oh nini oh nini oh, sisi tumechoka nayo. Sisi tumechoka na hii mambo ya kudanganywa. Sisi nakwambia si watatukuja na mambo ile ifai. Na sisi saa hii sisi mwenyewe tumechoka. Hii mambo ya sijui mnatuambia nini? Wacheni kutudanganya wana Kenya. Sisi tumechoka na mambo yenu. Tumechoka. Murkomen, wewe mwenyewe kama umekuja, ungekuja na ajenda mzuri. Ajenda mzuri ile tunajua sisi mwenyewe itatuokoa wana Kenya. Sisi mwenyewe saa hii tumechoka. Vitu kwa duka ndio hii mnaongeza usiku na mchana. Vitu inaongezwa. Saa hii MCA pia saa hii naona kwa redio wanajifanya tuwaongezwe pesa. MCA kwanza nauliza kazi gani mnafanya MCA? Kwanza sana sana MCA kazi gani wanafanyanga? Kazi gani? Hata saa hii wenyewe hakuna kazi wanafanya. MCA watasema bati wanangu. Hiyo pesa mnataka kupewa MCA, hiyo pesa mnataka kupewa, fadhali mpewe walimu na mpewe daktari na mtoe HIF. Si ati mtatudanganya hapa bati MCA wanapewa pesa gani? Kwani kazi gani wanafanyia watu? Kazi gani MCA anafanya? Hakuna kitu mnasema bati MCA wanasaidia watu. Hiyo mlishapewa kura, wameshapewa kaandikwa na serikali, hao wako huko na pesa zao. Hakuna hata sisi tutasema bati MCA wanasaidia watu. Wasipewe pesa na wasiongezwe pesa. Serikali kama ako na macho ya kuona na ako na macho ya kusikia, ma MCA wasiongezwe pesa. Hiyo pesa yao ndio tunataka. Hiyo pesa yao iondolewe, iteremshwe chini. Ikwete 50,000. Si ati mtatuambia bati MCA wanapewa pesa mingi na hakuna hata kazi wanafanyia wana Kenya. Hakuna kazi MCA wanafanya. Mimi nimeongea tena, nimeongea kama niko na nguvu hapa. MCA waondolewe hiyo mshahara yao, ibaki mshahara kidogo. Hakuna kitu watatufanyia. Asanteni.